Tanzania. Basi tuangazie mada ya leo kwenye Elewa Sheria. Nimeona wakili George Kithi akiniambia kwamba ukiona vimeelea, haya, anasema kuna tatizo hapo. Basi mada ya leo, mtazamaji, ni ubakaji na vilevile kushiriki ngono na mtu aliye chini ama mwanamke aliye chini ya miaka 18 ambaye kisheria ni mtoto. Adhabu yake ni ipi? Na iwapo mtu amejipata hapo, kwa mfano kama mwanamke ama msichana huyo amejipeleka huko kwa hiari, anajitoa vipi? Ndiposa tutazungumza na wakili ambaye bila shaka amejipata akisimamia kesi kama hizi, ataweza kutupa mwangaza ili tuweze kuelewa kwa kina jinsi mambo huendeshwa mahakamani. Wakili, karibu sana.
Shukran, asante.
Makosa haya mawili, ubakaji ambayo kwa Kiingereza ni rape na kushiriki ngono na mtu aliye chini ya miaka 18 ambayo ni defilement. Je, makosa haya yanaangaziwa kama sawa ama adhabu yake ni tofauti? Kwa sababu mwishowe mtu ameshiriki ngono na mtu bila kutaka ama si kwa hiari.
Naam, makosa yote ni ya ubakaji. Tofauti ni kwamba ni miaka ya mhasiriwa. Kwa hivyo kama mhasiriwa ako chini ya miaka 18 ndo ikawa ni ubakaji wa mtoto ambao utakuwa defilement kwa lugha ya kitaalam, na akiwa 18 na zaidi kwa lugha itakuwa ndo ni kubaka mtu mzima ambao ndo rape. Kwa hivyo tofauti ni miaka, lakini makosa ni yale yale. Kwa upande wa adhabu pia, kwa mtu anayebaka ama kushiriki ngono na mtu ambaye ako zaidi ya miaka 18 bila hiari yake, akihukumiwa ama kupatikana makosa atapewa adhabu ya kifungo kwa lazima. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba utapigwa faini miaka 10, ni miaka 10 au zaidi, lakini kifungo cha chini kabisa ni miaka 10 na kifungo cha juu zaidi ni kifungo cha maisha.
Hakuna faini.
Kwa hivyo ni kuanzia miaka 10 mpaka kifungo cha maisha kulingana na mazingira ya utendaji wa makosa vile yalivyofanyika. Kwa mtoto huwa adhabu inagawanya kulingana na miaka. Mtoto akiwa miaka 14, 11 na chini huwa ni kifungo cha maisha moja kwa moja. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba utapewa miaka ya chini, ni kifungo cha maisha gerezani. Ikawa ni cha lazima, tukaita mandatory sentence. Akiwa na miaka 12 mpaka 15 ni miaka 20 gerezani, ambacho alafu kuanzia miaka 16 mpaka chini ya 18 ni miaka 15. Kwa hivyo kwa watoto ambao ni chini ya miaka 18 kuna vile vitengo kulingana na umri wao pia. Naam.
Naam, na hii adhabu ambayo inatolewa umesema kwamba miaka ni 20, miaka 10. Mazingira yapi ambayo wanayangalia waseme huyu atafungwa maisha na huyu atafungwa miaka 10?
Kwanza tuseme hivi, kwanza wakati tendo hili limefanyika ama mtoto amehasiriwa, umuhimu wa miaka ni muhimu sana mbele ya koti, kwa sababu lazima kama ni mtoto umwelezeni mtoto wa miaka mingapi wakati kitendo hicho kinafanyika. Kwa hivyo kuna utaalam wa madaktari wa kutafuta umri wa mtu iwapo hana zile stakabadhi husika za kutathmini miaka yake, yani birth certificate. Iwapo ipo basi itapeletwa mahakamani ili kuashiria anakuonyesha miaka ya mtoto. Iwapo hakuna, atapelekwa kwa daktari ili miaka yake iweze kupewa tathmini kwa njia ya utaalam. Na baada ya hapo kuna ule ubakaji ukafanyika, lakini mtu akahasirika. Kwa mfano, mtu anaweza kubakwa kisha akapata magonjwa. Kwa mfano, mtu anaweza kubakwa akiwa ako zaidi ya miaka 18 kisha akapata ugonjwa, kwa mfano ukimwi ama magonjwa mengine ya zinaa. Sasa hilo likawa limeongeza kule kumhasiri mtu, ikaitwa ile aggravated damage kwa mtu mwenyewe. Yaani umembaka bado kuna kule kumbaka ikawa ni makosa, lakini umemwongezea vitu vingine vya kiafya ambapo labda yatatamatisha maisha yake ama kumdhuru katika maisha yake Sababu mtu akipata ukimwi, kumbuka kwamba mambo mengine yashaingia katika afya yake. Kwa hivyo mazingira yale yanafanya kwamba mtu apewe kifungo ambacho ni kikali zaidi kuliko kile kifungo cha chini zaidi, na hilo ni jambo ambalo koti wakati limemhukumu mtu, wakati linapeana adhabu, ndio mambo ambayo yataangaliwa. Pia kuna ripoti ambazo huwa zinaletwa kotini kwa kuchunguza mhasiriwa, victim, ni hasara gani amepata ama amehasiriwa kivipi. Kwa hivyo kuna ile mental element ama katika akili yake na mazingira yake, ni vipi amehasiriwa. Kwa mfano mtu akawa ndio amebakwa, kesi ikawa ni ya kubakwa, lakini katika akili yake vile atakavyotangamana na jamii akawa muoga na binadamu wa kawaida, akawa haoni maisha kama ya kawaida. Kwa hivyo picha yake kwa binadamu ni mtu katili. Mtu huyo kumgeuza nia yake ikawa kwamba itamchukua hali yake ya maisha, ama ni ubovu ambao utaishi na mtu huyo kwa maisha yake. Kwa hivyo utapata kwamba vile mhasiriwa ile hasara aliyopata ni jambo ambalo pia linaangaliwa na kuangaziwa na mahakama wakati wa kupeana adhabu hiyo. Kwa hivyo ni mazingira ambayo si kila wakati, kila kesi mazingira yakawa tofauti.
Kuna mazingira tofauti.
Kwa hivyo yataangaliwa kulingana na vile yatakavyoletwa mbele ya koti kwa ushahidi.
Mfano kama mazingira ya wasichana siku hizi unapata wanakuwa kwa haraka sana. Unapata msichana kwa miaka 17 ama 16, lakini wengine wanaonekana kama miaka 26. Halafu amdanganye mtu, si kwamba amebakwa na si kwamba amelazimishwa, lakini atamdanganya mtu kwamba yeye ni zaidi ya miaka 20. Lakini baada ya kitendo pengine wazazi wapate kujua na wafikishe kesi mahakamani. Je, hili linaangaliwa vipi?
Naam, tathmini hiyo iko mbele ya sheria na linafanyika sana. Hufanyika kwa njia tofauti tofauti. Mtoto mwenyewe akawa na utovu wa nidhamu na akajipendekeza kana kwamba yeye ni msichana ama ni mtoto ambaye amepevuka, yani ana umri wa mtu mzima. Sasa akilagai mtu ili mradi aweze kumweka katika hali ya ngono, ili mradi kwamba ashiriki katika ngono na mtu huyo, ikawa ulaghai huo unamsaidia yule mtu aliyeshtakiwa. Kwa hivyo kuna kesi tofauti na nyingi ambazo watu wengi wamejipata katika hali hiyo, lakini kupitia kwa njia ya ulaghai. Lakini pia sheria inaashiri kwamba yule ambaye ameshtakiwa awe amechukua njia ama kanuni katika mazingira ya kuonyesha kwamba ametafuta ukweli ama amejaribu kuona kwamba amejua umri wa mtu huyo. Kwa mfano, mwili ukawa kwamba ni njia moja ya kuweza kueleza mtu umri wa mtu huyo akawa ni mzima ama ni mtoto. Lakini kuna wale ambao kwa kimwili unamwona moja kwa moja ni mtoto, huwezi kusema kwamba aliniambia ana zaidi ya miaka 10, lakini ukimwona kwa ukweli kwa macho ni kuonyesha kwamba ana miaka michache. Mtoto wa miaka 7 na miaka 9, miaka 11 anaonekana kwa umri. Iwapo ni miaka 17 ama 18, hapo ikawa kuna tashwishi. Pili, ikawa kwamba katika itikadi pia, itikadi za kijamii, wazazi wenyewe wakajaribu kuoza mtoto wao na kumpevusha kiumri kwa kumleta labda kwa familia nyingine ama kwa mvulana aolewe ili wapate mahari kwa sababu ya mazingira yao ama kwa sababu ya desturi zao na itikadi zao. Sasa pale ikawa kwamba mtu analetewa msichana kumwoa si kwa hiari yake, kwa sababu ya kimazingira, ni makosa. Lakini iwapo kwamba ataelezewa kwamba huyu ni mtu mzima na amefika ama amebalehe vya kutosha ili aolewe. Sasa tofauti pale ni kwamba pia hiyo inaweza kuwa ni njia moja ya kujitetea mbele ya koti, lakini pia iwe si moja kwa moja kuna ishara kwamba mtoto mtu mlalamishi pia ana miaka zaidi ya miaka 18 ama ana miaka ya chini. Kwa hivyo ni mazingira vile atakavyokuwa, lakini pia sheria inampa yule aliyeshtakiwa jukumu la kuweza kutathmini miaka ya yule aliyehasiriwa.
Naam. Sijui kama unakubaliana na uamuzi wa Jaji Chitembwe huko Kilifi ambaye msichana wa miaka 13 alipobakwa akasema kwamba Huyo msichana alikuwa ana behave kama mtu mzima. Je, inaruhusiwa? Kwa sababu mtoto wa miaka 13 ni mdogo mno, pengine ni kutojua. Je, unakubaliana na uamuzi huo?
Mazingira ni tofauti. Shida ya kule pwani kuanzia Kwale, Kilifi, labda ni hali ya utalii vile ilivyo. Mazingira yale yakawa kwamba watoto wengi wanajipevusha mapema kujihusisha katika biashara ya kutafuta labda watu wa kutoka ughaibuni, wale wazungu, na wengi wanalaghai katika ili mradi kwamba waweze kukubalika kupata zile pesa wakati wanajihusisha na watu wa kutoka nje katika maisha hayo. Kwa hivyo ukiangalia mazingira yale, mara nyingine unapata kwamba yule alijihusisha ni kwa sababu alipewa taarifa ambayo inakanganya na hawezi moja kwa moja kutathmini kwamba huyu mtu ana miaka ya chini ya miaka 18. Kwa hivyo mazingira pia na sheria inatathmini kwamba mazingira yataangaliwa, ikiwa kwamba kuna kule kujipevusha kuliko umri ulivyo hasa, basi ikawa kwamba umelaghai yule mtu ili mradi kwamba ajipate katika hali ya ngono na yule aliyehasiriwa.
Naam. Naam. Wanaume wengi wakijipata katika hali hiyo hupenda kusingizia mavazi. Wanasema mwanamke alikuwa amevaa mavazi ambayo yalinishurutisha ama yalinishinikiza nipate kufanya hivyo. Je, hoja kama hiyo ukiitoa mahakamani wanaweza kuiangazia ama hawawezi? Mfano kama ni kweli mwanamke alikuwa amevaa nguo fupi mno ama huku nje amejiachilia sana.
Hata, hata kama utamwona mwanamke ako uchi, huna ruhusa ya kumgusa ama kumhasiri, kwa sababu huna haki ya kujipeleka kwa lazima kwa mwanamke eti kwa sababu ya hali alivyo yeye. Kwa hivyo uwe na uoga sana ukimwona mwanamke amevaa kwa sababu amevaa kwa hali iliyosivyo ama hata ako uchi.
Kimbia.
Sababu yake ni kwamba ukimgusa bila hiari yake ama ukimshiriki kwa ngono kwa lazima, umetenda makosa ya uhaini, makosa makubwa sana. Kwa hivyo utashtakiwa kwa uhalifu huo. Kwa hivyo hakuna ruhusa ya mwanamume kujipendekeza ama kujilazimisha kwa mwanamke eti kwa sababu amemdhalilisha kwa vile alivyovaa. Hiari ya mwanamke kuvaa ama kutovaa nguo, hiyo ni hiari yake. Makosa kama yatakuwako yako tofauti, lakini mwanamume hawezi kujilazimisha bila ruhusa mwanamke. Kwa mwanamke mwenyewe ni utendaji wa makosa ambao tumeelezea.
Naam.
Naam.
Kabla tuzungumzie suala la mbinu ya ushahidi, kwa sababu suala hili limekabiliwa na tatizo kubwa ni ushahidi. Mtu anasema ushahidi uko wapi? Watu wengi hawajahamasishwa kuhusiana na ushahidi.
Naam.
Je, kuna ubakaji katika ndoa? Na ukifika mahakamani, kama wewe ni mke, unaweza kumpeleka mume wako kotini na uthibitishe kwamba amekubaka?
Naam, ushahidi unategemea na ushahidi, kwa sababu ushahidi ndio unaashiria kila kitu. Lakini ndio kuna ubakaji katika ndoa. Ijapokuwa watu wakioana moja kwa moja wanaoana kwa sababu ya kwamba watakuwa na uhusiano wa kimwili ama wa kingono, lazima pia kuwe kuna ile hiari. Vile vile ambavyo mwanamume anaweza kumpiga bibi yake, mwanamke anaweza kumpiga bwana yake na kumhasiri. Njia ya kuhasiri mtu ni tofauti. Kuna ile kumpiga moja kwa moja, kumkata na kisu na kumhasiri. Njia nyingine kumhasiri mtu mwingine kwa kutumia njia za ngono, yani kujilazimisha bila yeye kutaka. Kwa mfano, anaweza kuwa hajakubali kisha ujilazimishe, ile ikawa ni kumhasiri kwa sababu umemuumiza. Kwa hivyo ndio kuna, ijapo kwa kiasi kidogo, kuna mazingira mengine ambapo mtu anaweza kubaka bibi yake, lakini kuna ugumu kidogo mbele ya koti kujua kwamba hiari ilikuwapo ama hiari haikuwepo, kwa sababu kumbuka kwamba tathmini ni kwamba hiari huwepo wakati wameoana. Kwa hivyo wakati watu wameoana, kuna yale mazingira yakawa ni tofauti, kwa sababu wote wamekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo lazima washiriki katika ndoa. Lakini ikiwa hawajapatana, yani kwa mfano wana uhusiano ambao si mzuri, kisha mmoja ajilazimishe kwa mwingine, itatathminiwa kwamba ndio kumekuwa na aina ya ubakaji ama kume hali ya ubakaji katika ndoa. Kwa hivyo ubakaji upo katika ndoa, lakini si rahisi kwa sababu ya kwamba hiari kuna tathmini ya kisheria kimazingira kwamba hiari huwa imepeanwa kutoka mwanzo wa ndoa watakapokuwa wameoana.
Na inawezekana mwanamke kumbaka mwanamume?
Ndio ipo.
Kuna kesi tofauti na nyingi sana ambazo wanawake wamebaka wanaume. Ni kwa sababu ya hali ya mazingira yalivyo, lakini pia inategemea ni mazingira gani. Kwa mfano kuna wavulana ambao wako chini ya miaka 18 ambao wamepevushwa na kushirikishwa katika ngono kwa kudanganywa. Kwa hivyo si ruhusa yao kwanza, wakiwa chini ya miaka 18 hawezi kukubali, wakubali wakatae, ile kisheria ni kwamba hawajafika miaka ya kukubali. Kwa hivyo pale ikawa kwamba kama utamdanganya umpe pesa ama kwa semi tu, kisha ushiriki naye katika ndoa, na ni mwanamke na yule ni mvulana ambaye yuko chini ya miaka 18, basi itakuwa bado umeshiriki katika uhaini ama katika uhalifu. Pia mwanamume ambaye amepevuka zaidi ya miaka 18 ikiwa hajapeana ruhusa yeye mwenyewe kuhusika, amedanganya, kwa mfano amepewa vileo ama amepewa madawa ili mradi kwamba ashiriki katika mazingira kama hayo, basi ikawa pia kule ruhusa yake ama hiari yake haijapatikana kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ikawa kwamba ndio pia ni aina fulani ya ubakaji.
Lakini
Kwa hivyo ubakaji si kwa mwanamume, kwa mwanamke peke yake, kunaweza kutokana kwa mwanamke pia kwa mwanamume.
Aha, ni kwa mwanamume pia. Lakini kuna wanaume wangapi wamejitokeza? Wewe ni wakili, umekuwa mahakamani, umewahi letewa kesi na mwanaume ambaye anasema mwanamke amenibaka?
Ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu sana kwa sababu ya hali ya mazingira ya mwanamume alivyo na pia maumbile kwa mwanamke. Kumbuka kwamba kesi nyingi za wanaume kubakwa huwa labda ni mtu ambaye amehasirika. Kwa mfano baada ya kupewa vileo, baada ya kupewa madawa na baada ya kubakwa, kisha akapata magonjwa. Sasa pale ile hasira na mazingira yalivyo ndo ataenda kupiga ripoti.
Naam.
Lakini kwa kawaida wanaume wengi huwa wanaumia kwa kunyamaza. Kwa sababu gani? Ya hali ya vile jamii itakavyowachukulia. Pia ikiwa ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, labda wazazi wake ama walimu ama watu ambao wanaishi na mtoto huyu ndio watapiga ripoti, watatoa taarifa.
Ndio watatoa taarifa. Tuzungumzie ushahidi katika muda mfupi, dakika moja tu, iwapo nitaruhusiwa na mwelekezi wangu.
Naam.
Kwa mfano upande wa wanaume, ushahidi utathibitisha vipi kwamba mtu amebakwa? Na upande wa wanawake, je, watu wanajua cha kufanya ndiposa kuwepo na kesi mahakamani?
Naam, kulikuwa na marekebisho ya sheria ya mambo ya ubakaji ama uhalifu wa ubakaji kwamba si lazima kuwe kuna ile sheria, ule ushahidi wa kisayansi wa DNA iwapo kwamba mazingira yataonyesha kwamba hali ilikuwa kuna uwezekano wa kwa mfano mtu amefungia mwanamke kwa ndani kwa nyumba yake kisha akapiga makelele mwanamke. Kuna nguo ambazo zimekatika kwa ile kujaribu kusukumana, mwanamke ameumia sehemu zingine na sehemu za siri. Sasa pale ikawa kwamba ndio ushahidi ambao utachukuliwa. Kwa hivyo si lazima kwamba kuna ile ushahidi wa DNA. Iwapo uko itakuwa na urahisi zaidi, lakini kama hauko, mazingira vile yalivyo yataweza kuonyesha na kuashiria kwamba kitendo hicho ama uhalifu huu umetendeka.
Naam, asante sana wakili kwa kuweza kutuarifu. Mtazamaji, natumai kwamba hautakuwa na sababu ya kujitetea kwa kusema sikujua, kwa sababu hii leo umepata fursa ya kujua vizuri kabisa kile ambacho hupaswi kufanya. Asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo. Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresho Witi.